Unajitahidi muda mrefu sana, unatumia muda mrefu sana kuomba, lakini kwa nini haujibiwi? Kwa nini unaomba kwa muda mrefu sana? Kwa nini umemuomba Mungu kitu fulani kifanyike kwenye maisha yako, lakini kwa nini hicho kitu hakifanyiki? Majibu hayatokei. Kwa nini umesubiria muda mrefu sana jibu la tatizo lako? Kwa nini jibu halitokei? Tuliweza kuangalia kipengele namba 1 kwamba kuna watu ambao wanatumia muda mrefu sana kuomba au wameomba kitu kwa muda mrefu lakini majibu hayapati. Somo lilikuwa linasema ya kwamba sababu ya kutokupata majibu kwenye maombi unayoomba, sababu zinazokufanya wewe usipate majibu kwenye maombi unayoomba. Tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza tukasema ya kwamba watu wengi tunaomba sawa, tunaomba kwa muda mrefu, tunajitoa kwenye kazi ya Mungu pia tukitegemea Mungu ajibu kwa haraka sana. Lakini sasa kitu ambacho asilimia ya watu wengi kinatufelisha ni kwamba bado tunaishi kwenye maisha ya michanganyo. Mungu hajibu kwenye maisha ya michanganyo. Tukaja tukaangalia sehemu ya pili kwamba watu wengi hatuna mioyo safi. Tunaomba lakini mioyo yetu imejaa dhuluma, imejaa laana, imejaa uzinzi, imejaa vitu tofauti tofauti ambavyo vinamchukiza Mungu, ambavyo hivyo vitu ndio vinakufanya wewe usifanyeje, usipate majibu yako kwenye maombi yako. Utaomba, utakesha, utalia, lakini kama hivyo vitu bado uko navyo kwenye maisha yako, ni ngumu sana kupata majibu yaliyo sahihi ya maombi unayoomba. Sasa leo tunaenda kuangalia sehemu ya tatu ambayo inakufanya sasa wewe pia usipate majibu yako kwa haraka. Unaomba, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unamlilia Bwana, unakesha kama kwenye mikesha, unafunga sijui siku 4, siku 5, unafanya kila kitu ukitegemea Mungu akujibu. Lakini sasa sawa, Mungu anajibu, lakini kuna vigezo ambavyo inabidi uvifate, na hivyo vigezo ukivifata basi majibu yatatoka. Lakini kama hivyo vigezo hujavifata, bado upo navyo kwenye maisha yako, unavifanya, unavitenda, ni ngumu sana Mungu kukujibu kwenye maisha yako. Sasa leo kipengele namba 3 kinasema ya kwamba kipengele namba 3 kinasema imani yenye hofu, mashaka mashaka. Imani yenye hofu, yenye mashaka mashaka. Asilimia ya watu wengi tunaomba lakini hatuna imani ya kile ambacho tunakiomba. Mwingine ana testi, anasema ngoja nijaribu, kama Mungu atanijibu. Unakuwa na imani ya hofu hofu, unakuwa na imani ya mashaka mashaka. Niliwahi zungumza nikasema ya kwamba asilimia ya watu wengi tunafeli kwenye maisha kwa sababu tunakuwa na hofu. Unataka kufanya jambo lako lakini kuna kuja roho ya hofu, inakuja roho ya mashaka mashaka. Sasa hata kwenye kujibiwa na Mungu, unaomba kwa muda mrefu, unajitoa kwenye kazi ya Mungu, unataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Sasa kitu kinachokufelisha wewe ni hofu. Mwingine kweli anakuwa na imani, anamwamini Mungu, anampenda sana Mungu, lakini sasa shida ni nini? Shida ni kile yule anayemuomba. Je, kweli Mungu atafanya? Je, kweli Mungu atatenda? Leo umeomba, alafu kwenye maombi hayo, baada ya kumaliza kuomba, unaanza kusema ngoja nisubiri kama Mungu atajibu, ngoja nione, je, kweli Mungu atanijibu? Hofu, mashaka mashaka. Unaomba kwa mashaka. Sasa ukiomba kwa mashaka ni ngumu sana kupokea maombi, kupokea majibu kwenye maisha yako. Na watu wengi hatujibiwi kwa sababu tuna mashaka. Na watu wengi hatupokei majibu kwa sababu tuna mashaka. Laiti tungejua mashaka ndio yanatufanya tusipokee maombi ya matatizo yetu ambayo tumemuomba Mungu. Laiti kama tungejua hofu ndio inatufanya sisi tusikae karibu na Mungu, sidhani kama kuna mtu ambaye angeomba kwa hofu. Wewe unaomba kwa mashaka mashaka, Unamjaribu Mungu kama na yeye anapatikana au hapatikani. Unamtesti Mungu kama na yeye anakuona au hakuoni. Ukitaka kufanya jambo, fanya jambo kwa imani. Omba ukitaka kabisa kwamba Mungu hiki kitu anakifanya na ana uwezo wa kukifanya. Sio naomba kitu nataka kumjaribu Mungu. No. Sio naomba kitu na kuwa na mashaka na hicho kitu kwamba Mungu ataweza hiki, Mungu ataweza kufanya hiki kitu. Hofu na mashaka. Sikiliza. Yesu akamwambia Petro kwamba shuka na unifate, wakati Yesu anapita juu ya maji. Tazama, Petro kweli akashuka. Alipoanza kutembea kwenye maji, hofu ikaja, mashaka yakaja. Ndio leo watu ambao tupo nao makanisani, unaomba kitu kwa hofu, unaomba kitu kwa mashaka, unaomba kitu kwa kusuasua. Kwenye kitabu, acha tuangalie kitabu hapa. Kwenye kitabu cha Wakorinto, kwenye kitabu cha Yakobo ile sura yake ya kwanza, Yakobo sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 6. Acha tuangalie hapa, panasema hivi: ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Uombe kwa imani, wala usiwe na mashaka. Wewe mwenye mashaka unafananishwa kama na bahari, unafananishwa kama na wimbi la bahari ambalo limepeperushwa kutoka kule likapelekwa kule. Mashaka, hofu. Leo una shida kabisa, unataka kumwambia Mungu akusaidie. Hofu inatawala ndani yako. Acha tuangalie kitabu pia cha Mathayo 14. Mathayo 14, na ule mstari wake wa 29, 29, Mathayo 14:29 hadi 30. Biblia inasema, akasema, njooni. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Wewe umeambiwa kwamba shuka unifate. Mwenye mamlaka ya kusimamisha upepo, sijui kutuliza maji, kakwambia njoo. Lakini tunapata kuona Petro aliposhuka akaanza kutembea, ghafla upepo ukaja, akaanza kuzama, hofu ikamjia, akasema, Bwana wangu niokoe. Sikiliza Yesu anamwambiaje kwenye kitabu hicho hicho cha 31 hiyo hiyo. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Wewe ambaye umepewa mamlaka, kwa nini unaona shaka? Wewe ambaye Mungu anakuamini, kwa nini unaomba kwa mashaka? Kwa nini Mungu amekupa kitu alafu bado unakitumia kwa mashaka? Kwa nini umepewa kalama, umepewa huduma, kwa nini hiyo huduma yako unaifanya kwa mashaka? Tunashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mashaka. Tunashindwa kujibiwa maombi yetu kwa sababu ya mashaka. Ewe mwenye imani haba, Wewe ambaye una imani, lakini imani yako kwa nini ya hofu hofu? Kwa nini imani yako ya mashaka mashaka? Leo unashindwa kupiga hatua, unashindwa kwenda mbele, unashindwa kumuona Mungu kwenye maisha yako. Chanzo ni nini? Chanzo ni hofu, chanzo ni mashaka. Sasa ukibaini bado unatawaliwa na hofu na mashaka, huo ni mlango ambao utakufanya wewe usijibiwe au usipate majibu yako kwenye maisha yako. Na watu wengi tumerudi nyuma kwa sababu ya mashaka. Watu wengi tumeshindwa kusonga mbele kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya hofu. Imani yenye hofu, imani yenye mashaka. Sasa unamwambia Mungu, Mungu, ugonjwa madaktari wamesema sitaweza kupona. Haya, unataka sasa kumtesti Mungu kwamba je, Mungu anaweza kweli kuniponyesha? Yaani ile tu hali ya kusema Mungu ana uwezo, sahau kupata majibu yako. Sahau kumuona Mungu akifanya kazi kwenye maisha yako. Usiombe kitu kwa Mungu kwa mashaka, wala usiombe kitu kwa Mungu kwa hofu. Dada yangu, yawezekana hujapata mtoto miaka, unamlilia Mungu kwa muda mrefu sana, hujapata mtoto, unatamani na wewe uitwe mama, hujapata mtoto. Zama magotini, mwambie Bwana, kama kuna watu walizaa wakiwa wazee kwenye Biblia, wewe leo binti tu mwenye miaka 22, 26, 30, bado mwambie Bwana akupe muujiza wako. Shida ni nini? Shida tunaingia magotini pa Bwana tukiwa na hofu, tukiwa na mashaka. Hicho ndo shida, na kimeturudisha nyuma, na tumeshindwa kupata baraka, na tumeshindwa kupata neema kwenye maisha yetu, hofu na mashaka. Ukiwa na hivi vitu ni ngumu sana Mungu kukujibu kwenye maisha yako. Na watu wengi wamejikuta wanarudi nyuma kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya kutokujua kwamba nianzie wapi na niishie wapi. Hicho tu. Lakini ungejua kwamba Mungu, tunamuomba Mungu kwa imani na Mungu anatenda kupitia imani. Sidhani kama kuna mtu ambaye angetiwa na hofu kwa Mungu. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, Mungu anakujibu na Mungu ana majibu kwenye maisha yako, na Mungu ana kusudi kwenye maisha yako. Shida umetawaliwa na hofu, shida umetawaliwa na mashaka. Hebu yaondoe hayo mashaka kwenye maisha yako. Ondoa hiyo hofu kwenye maisha yako. Yawezekana unalia kwa muda mrefu sana, kuna jambo umemwambia Mungu kwa muda mrefu sana, lakini majibu ya hilo jambo hayatokei. Majibu ya hilo tatizo hayaji kwako. Shida haiishi, tabu kwako haiishi, njaa kwako haziishi. Sio kwamba Mungu anashindwa kukujibu, no. Mungu ana uwezo wa kukujibu na Mungu ana majibu, na Mungu hataki uishi hayo maisha. Ila sasa ni wewe umeweza kumpa nguzo ya yeye anapotaka kuja kuleta majibu kwenye maisha yako, anakutana na ukuta ambao wewe mwenyewe umeweka. Ukuta wenyewe ni nini? Ukuta wenyewe ni wa hofu, ukuta wenyewe ni wa mashaka, ambapo inakuwa ni ngumu sana kupitisha baraka za kimungu kwenye maisha yako, kupitisha majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa ili Mungu akujibu vizuri, tulisema usiwe na maisha ya michanganyo.
Usichanganye changanye, mara uko kwa Mungu, mara uko kwa huku, mara takataka, usichanganye. Kaa kwenye mstari mmoja, Mungu atafanya kazi na wewe. Lakini tukasema kuwa na moyo safi. Usiingie tu madhabahuni unalia alafu ndani yako umejaa laana, umejaa wivu, umejaa sijui nini, takataka. Umejaa watu ambao walikukosea miaka kadhaa huko hujawahi kuwasamehe, wapo rohoni. Ili Mungu sasa akutumie vizuri, waondoe wote hao, uwe na moyo safi, uwajali na watu wengine, uwahudumie na watu wengine, uwasaidie na watu wengine, uwe na moyo safi, Mungu atakutumia. Lakini pia hakikisha usiwe na mashaka, usiwe na hofu, bado Mungu atakutumia. Kwa hiyo angalia sana, unaomba, unafunga, unatoa sadaka, unajitoa kwa mambo ya kimungu, unajitoa sana, unaacha kazi zako, unaenda kanisani, unaacha pilika pilika zako, unafunga ofisi, unaenda kwenye ibada, unaenda kulia kwa Mungu. Mungu akusaidie. Shida, hofu ndio inayokufanya wewe usijibiwe kwenye maombi yako. Mashaka ndio yanayokufanya wewe usipokee muujiza wako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, chunguza sana njia zako. Ukiona una hofu, ukiona una mashaka, ndio kitu ambacho kinakufanya usiweze kupata muujiza wako kwenye maisha yako. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Popote ulipo, nyumbani, mashambani, ofisini, tutaangaza popote ulipo. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.